Kundi la waandamanaji wakiongozwa na wabunge kadhaa wa Azimio la Umoja walikabiliana na polisi walipokuwa wakielekea katika ofisi za IEBC kupinga kuzuiliwa kwa naibu mkurugenzi mtendaji Ruth Kulundu. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika nje ya jumba la Anniversary Towers wakitaka kukutana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Ruaraka Tom Kajwang' walisema wako tayari kumlinda Kulundu na maafisa wengine wa IEBC dhidi ya vitisho. Wabunge wanaounda muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wameipa Tume Huru ya Mipaka ya Uchaguzi IEBC masaa 24 kumregesha kazini naibu mkurugenzi mtendaji aliyekabiliwa na migogoro Ruth Kulundu. Akizungumza baada ya kuongoza maandamano katika jumba la Anniversary Towers lililo na ofisi za IEBC, mbunge wa Ruaraka Tom Kajwang' kukumbuka kushindwa kwake ambapo atamchukulia hatua kali mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na mkurugenzi mtendaji mkuu Marjan Hussein Marjan. Kwingineko, aliyekuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji la Kenya KBC Leonard Mambo Mbotela Jumatatu aliapishwa kuwa mwanachama wa bodi ya Baraza la Kitaifa la Mashujaa. Mwanahabari huyo mkongwe alikula kiapo katika hafla iliyoongozwa na Jaji Mkuu wa Kenya Martha Koome katika jengo la mahakama ya juu. Koome kupitia ukurasa wake wa Twitter alisema baraza litakuwa sehemu muhimu katika kusimulia hadithi za mashujaa wa nchi na mchango wao katika ujenzi wa taifa. Rais William Ruto amesema kuwa serikali itapitia mchango wa kila mwezi kwa hazina ya kitaifa ya hifadhi ya jamii NSSF. Ruto alisema ananuia kurekebisha malipo ya wafanyikazi kutoka kwa malipo ya sasa ya shilingi 200 kwa mwezi ili yalingane na kiasi ambacho mtu anapata kinyume na ada ya kawaida. Alisema serikali itahakikisha mtu analipa kulingana na kiasi anachopata ili kuwe na mpango mzuri wa kuweka akiba. Kwingineko, Rais Ruto ametaka operesheni kubwa ifanyike kuwatafuta wezi wa mifugo waliowaua maafisa 10 wa usalama katika kaunti za Turkana na Pokot Jumamosi, Septemba 24.